Ni mchezo ambao umeonyesha utofauti wa daraja baina ya NAMUNGO na Raja Casablanca, kwa sababu ukiangalia kuanzia kipindi cha kwanza mpaka filimbi ya mwisho inapulizwa, NAMUNGO walionekana kuzidiwa kila idara na Raja Casablanca walitawala, walitengeneza nafasi nyingi na wamepata mabao mengi. Kwa hiyo ni mchezo ambao umeonyesha ni kwa namna gani NAMUNGO katika kundi hili alikuwa na mlima mrefu, kwa sababu aina ya timu alizokutana nazo zimemzidi ubora, uwezo na hata uwekezaji. Kwa hiyo ni matokeo ambayo kwangu mimi kuanzia mpira ulivyoanza nilishayaona kwamba kuna uwezekano mkubwa NAMUNGO akafungwa idadi kubwa ya mabao, na hata hizi mabao matatu ambayo akafungwa niwapongeze kwa sababu kulikuwa na uwezekano wa kufungwa zaidi ya mabao hayo kutokana na jinsi ambavyo Raja walicheza na wao wenyewe NAMUNGO walicheza.
Unafikiri sababu alizozifanya mwalimu ndo zimemshinda
Kwa namna moja au nyingine zilisaidia, lakini nilichokiona ni kwamba Raja Casablanca nao walishusha tempo yao kwa sababu waliona kile ambacho wanakihitaji wameshakipata, na hata wao waliingiza substitution, waliingiza wachezaji ambao walionekana hata kiumri ni wadogo. Kwa hiyo ni kama zile hesabu zao zilikuwa zimeshatimia. Kwa hiyo kwa upande mwingine, kwa upande wa NAMUNGO kufanya mabadiliko kuliwasaidia, lakini hata Raja aina ya wachezaji ambao waliwaingiza na hesabu zao baada ya kupata mabao matatu kilichangia kwa namna moja au nyingine kufanya wasifungwe NAMUNGO kwa idadi kubwa ya mabao.
Watu wanasema kwamba kiwango cha Steven Sey kimeshuka. Unaona
Huwezi kumlaumu Steven Sey katika mchezo wa leo kwa sababu timu haikuwa na mpira na hata nafasi zilizotengenezwa zilikuwa ni chache. Na hata alivyoingia unajaribu kumuona anapopambana, lakini aina ya huduma anayopata haikuwa stahiki kwa sababu muda mwingi NAMUNGO alikuwa anakimbiza kivuli cha wachezaji wa Raja. Katika staili hiyo ya uchezaji huwezi kuona mtu kama Steven Sey aki enjoy kama ambavyo tuliona katika mechi za mwanzoni za mashindano haya ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo ubora wa Raja Casablanca ulifanya hata Steven Sey leo asionekane kwa sababu timu ilikuwa imtengenezea nafasi.
NAMUNGO wanabakisha mechi moja. Na wanaweza kupata hata pointi ngapi? Yaani hata pointi 3 zibaki au wanaweza kupoteza.
Sina kwa Pyramid sina matumaini kiukweli. Labda unajua soka ni mchezo wa kushangaza, lakini kwa NAMUNGO kupata matokeo Egypt dhidi ya Pyramid, kwa kweli tusidanganyane, ana wakati mgumu na sioni kama anaweza akapata hizo pointi tatu.
Yes, kama unavyoona shilingi moja imerudi. Unaweza ukabeti kuanzia shilingi moja katika mtandao wa Princess Bet na ukajipatia kiasi kikubwa cha pesa katika michezo yoyote, michezo mbalimbali, soka, ndondi, riadha, Formula 1 na mengineyo. Unaweza ukaanza kubeti kwa kutumia shilingi moja tu.
Asante jamani. Asante.
Na sasa unaweza ukapata mamilioni ya pesa kwa kutumia shilingi moja tu.
Yes!